Amesema kukamatwa kwa vipodozi hivyo kunafuatia operesheni maalum ya ukaguzi wa uingiaji wa bidhaa kutoka nje vinavyoingizwa nchini. Amesema vipodozi hivyo vinaonyesha kwamba vinatokea nchini Nigeria na ni mali ya mfanya biashara Ishaka Saidi Ali, mkazi wa Amani mjini Zanzibar. Amesema kuwa kumekuwa na udanganyifu mkubwa unaofanywa na wafanya biashara na kwamba lazima jitihada za ukaguzi zifanywe ili kuwalinda wananchi wasipate madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa zisizofaa.
Katika zoezi la ukaguzi uliofanyika bandarini, tumefanikiwa kukamata shehena ya mchanganyiko wa vipodozi haramu na vipodozi vingine ambavyo mmiliki hasa hajajulikana nani. Lakini tatizo lilokuwepo kwenye vipodozi hivyo, kwenye bidhaa yoyote kwa ujumla, invoice ambazo zimepokelewa na wakaguzi ziko tofauti na ule mzigo wenyewe halisi, na vile vile inaonekana hakukuwa na importation permit ya bodi, na huyu mhusika agent hajasajiliwa na bodi.
Mfamasia wa kitengo cha dawa na vipodozi ndugu Nasir Salum Buheti amesisitiza wafanya biashara kufuata utaratibu wa uingiaji wa mizigo hususan kwa bidhaa zinazotokana na dawa, kwani kufanya hivyo kutasaidia kutambua dawa zisizohitajika kuingia nchini.
Wananchi wanaweza wakaona tatizo pia wasitoe ushirikiano kuhusiana na tatizo hili, lakini maajenti na wafanyabiashara siku zote wanakuwa sio wa kweli katika bidhaa ambazo wanazokuja nazo.
Vipodozi hivyo vimehifadhiwa vikisubiri taratibu za kuviangamiza, ambapo kwa mujibu wa sheria gharama ya kazi hiyo itamsimamia mmiliki. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.